Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza. Je, upo kwenye mahusiano? Je, upo kwenye ndoa? Leo elewa somo hili. Umepewa ahadi ya ndoa, ila sasa mpenzi wako haeleweki. Mfanyie haya mambo sita aeleweke kwa lazima. Unapokuwa umepewa ahadi ya kuoana na mtu, huwa inafikia hatua kwamba unaanza kupigania yale mahusiano, kwamba mtu fulani sasa abadilike, sasa akusikilize, sasa akupende, sasa mpate matokeo. Sasa maisha ya hivyo sio kusema yanakufanya uwe ni mtu mwenye mamlaka, bali baadaye atakufanya mtumwa. Sasa uzingatie haya. Cha kwanza, mwachie uhuru 100%. Mtu anapokuwa anahitaji kukuoa, usigeuke ni mwiba wa kutaka kulazimisha akuoe. Unachotakiwa ni kumwachia uhuru as long as umeshaweka wazi. Sasa wewe ni kuangalia, je, huyu mtu ana mwelekeo? Kwa sababu kila mwanadamu ni complete entity, au ni kitu ambacho kimekamilika, chenye maamuzi yake, chenye hisia zake, chenye mawazo yake, chenye fikra zake. Kwa hiyo unapoanza kuinfluence kwa kulazimisha, ina maana baadaye anaweza aanze kuhisi kama sasa wewe unamhitaji zaidi ya yeye anavyokuhitaji. Sasa ukifika hiyo level, ina maana ataanza kukutesa na kukudharau na kukupuuza. Lakini kitu cha pili, acha kujitoa kwake. Unapoona anaanza kutoeleweka, acha kujitoa kwake. Unapoacha kujitoa kwake, ina maana ndipo utakapogundua, je, thamani yako anaiona ya maana au hakuoni kama kitu cha thamani. Kitu cha tatu, jipendezeshe zaidi. Ongeza namna ya kujipendezesha, jiweke safi, vaa nguo nzuri, vaa vizuri, nawa vizuri, oga vizuri. Unapopendeza, unafanya watu wakupende. Unapokata tamaa, kuchoka, ukakosa mwelekeo, unafanya watu wakuchukie na kukuweka mbali. Lakini kitu cha nne, mwachilie na anza kupona maumivu. Wengi huwa nawafundisha mbinu za kuponya maumivu. Wengi huwa nina vitabu vingi wanachukua vya namna ya kupona maumivu ya mapenzi, na utaweza kukifata hicho kitabu, tutaweza kukupatia na utaweza kupona kirahisi. Lakini kitu cha tano, weka deadline kwamba haya mahusiano sasa ni kweli niliyahitaji, ni kweli tuliweka mipango, lakini mtu fulani sasa haeleweki, hana mpango wa kujitolea na hayuko tayari kwa ndoa. Sasa lazima useti deadline kwamba ukifika muda fulani, labda mwezi fulani au baada ya siku fulani, basi mimi siwezi nikaendelea, nafunga ukurasa huo, naendelea na maisha yangu. Lakini cha sita, lazima uwe tayari kumtanguliza Mungu na kumpa Mungu moyo wako ili aweze kukufungulia njia na kukujulisha yote ambayo yatakuwa ni mazuri. Baada ya hapo, mwisho kabisa, unaweza kuchumbia mwingine ili ukapate furaha. Kwa hiyo maisha yako usije ukalazimisha kuyafanya yawe ni sacrifice au kafara kwa ajili ya furaha ya watu wengine. Inapotokea mtu fulani hataki kukupa kitu unachokihitaji, usianze kusubiri ili akupatie. Tafuta unachokihitaji. Na njia mojawapo ni kutoruhusu kuachilia mwili wako, moyo wako, akili zako kwa mtu ambaye hamjajua malengo ya maisha yenu ni yapi na hamjaingia kwenye mikataba ya ndoa. Sasa haya ni mambo ya msingi yaelewe rafiki yangu, ili uwe salama. Naitwa Apostle, nawapenda sana. We love you. Thank you in Jesus.